Na mpendwa msikilizaji na mtazamaji wa Jejeson Creative Studio, karibu katika masomo ya Kesha la Asubuhi. Anza asubuhi kwa nguvu mpya kwa kuinua jina la Yesu juu ya maisha yako. Yesu akiinuliwa juu, mioyo inaunganishwa, maisha yanabadilika. Ni mimi binti Josefati nikusihi makinika nami hadi tamati.
Piga panana ya makelele, Yesu yuaja tena. Ipaza sauti, imba sana, Yesu yuaja tena. Anakuja, anakuja, Yesu yuaja tena.
Ikiwa ni Agosti 28, somo linasema kusanyikeni msalabani, na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi na wa nyumbani mwenu, aliyokubarikia Bwana Mungu wako. Kumbukumbu la Torati 12 mstari wa 7. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Tunapoenda kujifunza maandiko yako matakatifu, tunaomba uongozi wa Roho Mtakatifu tuongoze. Ni kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Katika siku za zamani, Waisraeli walipokutanika katika mkutano wa dini, Mungu aliwaagiza hivi: na huko mtakula mbele za Bwana Mungu wenu, nanyi furahini katika yote mtakayotia mikono yenu, ninyi ni wa nyumbani mwenu waliokubarikia Bwana Mungu wako. Yote yatendwayo kwa kumtukuza Mungu yafaa kutendwa kwa furaha na nyimbo za sifa na shukurani, sio kwa huzuni na moyo mzito. Mungu wetu ndiye Baba mwenye huruma na rehema. Ibada yake haipaswi kuangaliwa kama zoezi la majonzi na kuhuzunisha moyo. Imewapasa watu wake kufurahia katika kumwabudu na kumtumikia. Yeye ambaye amewapatia watoto wake wokovu mkuu, hataki wamtumikie kana kwamba ni msimamizi wa watumwa aliye mkali na asiye na huruma. Mungu ndiye rafiki yao aliye bora zaidi, na wanapomwabudu anakusudia kuwa pamoja nao, kusudi awabariki na kuwafariji, akijaza mioyo yao furaha na upendo. Mungu anataka watoto wake wapate faraja katika huduma yake, tena wasione kazi yake kuwa ni ngumu sana, bali wapate kupendezwa katika kumtumikia. Hata na wale wanaokutanika kumwabudu, Mungu hutaka wapate kufikiri juu ya thamani ya utunzaji na upendo wake, ili wachangamshwe mioyo katika mambo yote ya maisha ya kila siku, ili wapate neema ya kufanya yote kwa haki na uaminifu. Imetupasa kukusanyika karibu na msalaba. Kristo ambaye aliyesulubiwa anapaswa kuwa mada ya kutafakariwa sana, ya maongezi na hisia zetu za furaha zaidi. Imetupasa kukumbuka kila baraka tunayoipata mkononi mwa Mungu, na kama tunafahamu upendo wake mkubwa usio na kifani, basi tukubali kumwekea amana mambo yetu yote yule aliyesulubiwa kwa ajili yetu. Moyo waweza kupaa karibu kabisa na mbingu katika mbawa za sifa. Huko mbinguni, Mungu husujudiwa kwa nyimbo na shangwe. Nasi tunapomtolea Mungu shukrani zetu, tunamtukuza kama vile anavyotukuzwa na majeshi ya mbinguni. Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza. Utasoma Zaburi ya 50 mstari wa 23. Hivyo tuje mbele za muumbaji wetu kwa kushukuru na sauti ya kuimba. Utasoma Isaya 51 mstari wa 3, najipatia amani moyoni, ukurasa wa 77 na 88. Ikiwa mnamwita Mungu baba yenu, mnajitambua ninyi wenyewe kuwa watoto wake, mnaopaswa kuongozwa kwa hekima yake na kuwa watiifu katika mambo yote, mkijua kuwa upendo wake haubadiliki. Mtakubali mpango wake kwa ajili ya maisha yenu. Kama watoto wa Mungu, mtaitunza heshima yake, tabia yake, familia yake, kazi yake, kama shabaha ya maslahi yenu ya juu. Itakuwa furaha yenu kutambua na kuheshimu uhusiano wenu na Baba na kwa kila mwanafamilia wa familia yake. Mtafurahia kufanya kila jambo, hata liwe dogo, ambalo litaelekeza kwenye utukufu wake au kwenye mafanikio ya ndugu zenu. Utasoma Thoughts from the Mountain of Blessing ukurasa 105.
Huu ni mwisho wa somo la Agosti 28, somo linalosema kusanyikeni msalabani. Tuombe. Asante Baba Mungu kwa somo hili zuri. Asante kwa kutufia pale msalabani, ileta haja za mioyo yetu. Tunaomba ututakase, tunaomba utuandae kwa ajili ya ufalme wako. Ni haya machache kupitia jina lako Yesu Kristo, amen. Kumbuka, Yesu akiinuliwa juu, maisha yanabadilika. Mungu akubariki.
Anakuja, anakuja, Yesu.